Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God. Praise God.
Niko na ujumbe mzuri ambao naamini ya kwamba itabariki maisha yako.
I have a good message that I believe it's going to bless your life.
Sema amina.
Say amen.
Biblia inasema, Daudi kwa anasema, nilifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
The Bible says, David said, I rejoice when I'm told to go in the house of God.
Sababu gani Daudi alifurahi?
Why was David happy?
Wakati alikuwa mfalme, nyumba ya kifalme ndio nyumba nzuri kuliko nyumba zote.
Because when he was a king, the royal house was the best house.
Lakini aliona kwamba kule kwake kwa mfalme
But he saw that in the royal courts,
hakuna furaha kama ambayo anapata katika nyumba ya Bwana.
there is no joy like in the house of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Inawezekana kwamba kuna kiti ya mzuri
It is possible you have a sofa at your place that if you sit, you are comfortable.
ambao ukikaa uko comfortable, na hapo unakaa wakati mwingine unatachoka,
And sometimes when you want to get tired, there is no sofa, there is no pillow.
hakuna kusea, hakuna oreille. Lakini acha nikwambie, kwa ile ile hali, hapa ni pazuri kuliko nyumbani kwako, sababu hapa kuna baraka, hapa kuna uzima, hapa kuna uponyaji, hapa kuna afya, hapa kuna utajiri, na Mungu ataiachilia leo kwenye maisha yako.
But let me tell you, in the same way, this is a better place than your home. Because there are blessings here. There is a life here. There is illness. There is health. There is wealth. And the Lord will surrender it unto your life.
Mbona huko unanipa amen ya bien?
Why are you not saying amen?
Napendaga useme amen ya bien.
I love when you say good amen.
Wakati uko unasema amina ya bien, ina maana uko unahakikisha kwamba hiki ambacho mtumishi wa Mungu anasema
As you are saying amen, meaning you confirm what the man of God said shall be fulfilled in my life.
kitatimia katika maisha yangu. Kwa hiyo sema amen ya bien, ya kupita ya jirani yako.
That's why I say good amen. More than your neighbor.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Tusimame tusome neno la Mungu.
Let us raise up to read the word of God.
Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili
We shall read in the book of 2 Kings
sura yake ya 20 au 20.
chapter 20.
Wafalme wa Pili sura yake ya 20,
2 Kings 20.
tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6.
We shall read verse 1 till 6.
Sijui unaweza nisaidia Bible ya Kiswahili?
I don't know if there is somebody with a Swahili Bible.
Okay, mimi niko na Bible ya Francais hapa.
We may have a French Bible.
Tutakuwa nasoma na English, tutafuatana.
We shall read together as the interpreter.
Tunasoma neno la Mungu, Wafalme wa Pili sura ya 20
We read in 2 Kings chapter 20,
mstari wa kwanza hadi ule wa 6.
verse 1 till 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
We read in the name of Jesus.
Sema amen ya bien, hii ni neno la Mungu.
Say amen. This is the word of God.
Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu.
We read the word of God in the name of Jesus.
À cette époque-là,
In those days,
Ézéchias fut atteint d'une maladie mortelle.
was Hezekiah sick unto death?
Le prophète Esaïe, fils d'Amon, vint le trouver et lui dit, et lui annonça:
And the prophet Isaiah the son of Amoz came to him and said, Thus says the Lord,
voici ce que dit l'Éternel. Donne tes ordres à ta famille,
set thine house in order, for thou shalt die and not live.
car tu vas mourir. Tu ne vivras plus. Ézéchias tourna le visage contre les murs
Then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying,
et fit cette prière à l'Éternel. Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant toi, devant ta vérité,
Oh, remember now how I walked before thee in truth and with a perfect heart,
avec un cœur intègre, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux.
and have done that which is good in thy sight.
Puis il pleura
And Hezekiah wept
abondamment.
sore.
Esaïe était sorti,
And it came to pass after Isaiah was gone out
mais il n'avait pas encore atteint la cour du milieu que les paroles de l'Éternel lui fit adresser.
into the middle court that the word of the Lord came to him,
Retourne, annonce à Ézéchias,
saying, Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people, thus saith the Lord,
le chef de mon peuple, voici ce que dit l'Éternel, le Dieu de ton ancêtre David.
the God of David, I have heard
J'ai attendu tes prières et dès à présent, j'ai attendu tes prières et dès après demain,
thy prayer. I have heard thy prayer and have seen thy tears.
tu No, nisha, sorry. Naruka hapa mstari wa tano, nasoma mstari wa 5 tena.
Verse 5.
Retourne, annonce à Ézéchias,
Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people, thus says the Lord,
le chef de mon peuple, voici ce que dit l'Éternel, le Dieu de ton ancêtre David.
the God of David thy father, I have heard thy prayer, I have seen thy tears.
J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes, je vais te guérir.
Behold, I will heal thee.
Et dès après-demain,
On the third day
tu pourras monter.
thou shalt go up.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Shangilia neno la Bwana.
You can clap for the word of God.
Wewe mwenyewe uko unaandika, nitapenda uandike.
I would like you to write, the one writing.
Unaweza kukaa.
You may have a seat.
Nitahubiri na nitafundisha.
I will preach and also teach.
Kwa hiyo napendaga sana uandike.
That's why I like people when they write.
Si watoto wa Cité Bethel
As children of Cite Bethel, we are learners.
tunakuwa wanafunzi. Hatuyumbishwage na mafundisho ya ovyo ovyo.
And we are not just taken by any kind of teaching.
Kwa hiyo nikiona unaandika nitafurahi sana.
It's for the reason once you are writing, I will be happy.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utaandika kitabu ya Mwanzo
You will write the book of Genesis, chapter 37,
sura yake ya 37 mstari wa 33 na moja kushuka chini.
verse 31 as we go down.
Utaandika pia kitabu ya Yohana sura yake ya 8
You will write again John chapter 8,
mstari wa 2 mpaka ule wa 11.
verse 2 till 11.
Kuna habari ambazo tutaongelea hapo.
There is something we're going to talk about there.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Siku ya leo niko na ujumbe ambayo nasema habari ya pili.
Today I have a message that says the second news.
Amen.
Praise the Lord.
Ambia jirani yako habari ya pili.
Tell your neighbor the second news.
Mwambie vizuri yule wa kushoto na wa kulia.
Tell the one left on the right.
Mwambie kuna habari ya pili leo.
There is a second news today.
Mwambie leo kuko habari yako hapa.
Tell him there is your news today.
Mwambie leo kuko news yako hapa.
There is your news today.
Kuna habari yako hapa leo.
There is your news today.
Na ni ya pili.
And it is the second one.
Sababu najua ya kwanza umewahi kuipata.
Because I know the first one, you took it already.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua katika maisha kuna habari zinakuja katika maisha yetu.
You know, in life, there are news that come onto our lives.
Na wakati wote ukiangalia TV au ukiwa unasikiliza radio, na dunia ya leo ni ya mitandao, ukiingia kwenye social media
And once you watch TV, when you hear on the radio, and the world of today is for social media. When you go to social media,
utapata habari mbalimbali.
you will have different news.
Na ukiuliza mtu kuna habari,
And if you ask someone, do you have any news?
zaidi sana kwa kwetu Kongo, ukisikia habari inamaanisha kwamba ni habari mbaya.
Especially in Congo, if you hear the news, meaning it's a bad news.
Nakumbuka siku zimepita kidogo, siku hizi ndio tumepumzika kidogo, lakini ulikuwa ukiamka asubuhi
I remember in the past days, it is now that we have tried to rest. But we used to wake up in the morning.
ukifungua social media, ukifungua WhatsApp, utakuta mapicha za watu namna ambavyo wamechinjwa,
Once you go on social media, once you switch on WhatsApp, you will see the pictures of slaughtered people.
utakuta mapicha za maiti.
You will find the pictures of the dead.
Yaani ndio habari kila mtu tunaamka nazo kila siku.
Meaning their news, we always wake up with them.
Kwa hiyo habari, tukiongelea habari,
Now when we see the news, the actuality of the world always mean the bad news.
actualite ya dunia inamaanishaga tu habari mbaya. Ukiuliza habari za dunia watakwambia kuna vita, Risi na Ukraine wanapigana,
If you ask about the world, they will tell you there is a war. Russia against Ukraine.
Israeli wanapigana kama na Syria, kama wanapigana na Hamas,
Israel against Gaza.
yaani Gaza. Kwa hiyo vita, ukisikia habari za dunia
Against Gaza. Now when you hear the news of the world, meaning they are bad news.
ina maana ni habari mbaya. Ukisikia habari njema haukuwagi hata na haja ya kueleza.
When you hear a good news, you cannot even know how to say.
Wakikuuliza pale habari zako,
When they ask you your news, if I ask your news, you will start spying cases.
nikikuuliza habari yako, utaanza habari ya madosie, utaanza habari ya ukimbizi, oh, habari kama ya nini.
You will start about being a refugee, saying what?
Yaani kwa asilimia kubwa
Meaning in a great percentage, it will be bad news.
itakuwa tu ni habari mbaya. Acha nikwambie, habari mbaya haikuanza leo.
Let me tell you, a bad news never started today.
Habari mbaya zilianza tangu zamani.
Bad news started long time ago.
Lakini nataka nikutangazie asubuhi ya leo, hata kama kuna habari mbaya, jua kwamba kuna habari njema pia.
But I want to proclaim unto you, no matter their bad news, understand there is a good news Also.
Kama kuna habari ya kwanza, kuna pia habari ya pili.
But if there is a first news, there is a second news also.
Na hiyo habari ya pili ndio nimekuletea siku ya leo.
And the second news I've brought it out to you.
Hiyo habari ya pili ndio Mungu amesema nikuletee asubuhi ya leo.
It is what the Lord has told me to proclaim.
Najua umeshapokea mahabari.
I know you received the news.
Najua umeshapokea mataarifa.
I know you received the message.
Najua kuna taarifa fulani, kuna habari fulani unaishi nayo kwenye maisha yako.
I know there is something you are living with in your life.
Imekuwa ndio identity yako.
It is now your identity.
Lakini Mungu ataibadilisha hiyo habari mbaya.
But the Lord is going to change it.
Na habari njema itaandikwa kwenye maisha yako.
And the good news will be written in your life.
Kwa jina la Yesu Kristo sema amina.
In the name of Jesus, say amen.
Usomi hapa tumesoma katika Israeli kulikuwa mfalme
Where we have read, in Israel there was a king who was called Hezekiah.
ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Huyu mfalme alikuwa mwana wa Daudi.
And this king, he was the son of David.
Sababu Mungu aliahidi, alimwambia Daudi.
Because the Lord told David, God loved David so much
Daudi Mungu alimpenda sana. Na akamwambia kwamba ufalme hautatoka kwenye nyumba yako.
and told him that royalty won't come out of your house.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Hezekia pia akatokana na uzao wa Daudi.
And Hezekiah came from the descendants of David.
Sasa sababu nimekuambia dunia
Now, since I told you the world has news, other news come from people.
ina mahabari. Habari zingine zinatoka kwa watu. Habari zingine zinatoka karibu yetu.
Other news come around us.
Lakini kuna habari ambayo pia inatoka kwa Mungu.
But there are news that come from God also.
Na ambayo sio kwamba kila siku habari za kutoka mbinguni ni habari njema.
And it is not that every news from heaven is a good news.
Inaweza kuja kama vile habari mbaya,
It can come as a bad news, but later it turns into a good news.
lakini nyuma inakuwa kwamba ni habari nzuri njema. Haleluya.
Praise the Lord.
Nasema hivi, mbinguni kwa Mungu unaweza ukapewa taarifa ya kutoka mbinguni
I am saying, in heaven to God, you can be given a news from heaven and seems bad, and you hear it's bad.
ikaonekana kama ni mbaya, ikasikika mbaya, lakini nikwambie mawazo ya Mungu anayokuwazia kila siku.
But let me tell you the plans of God upon you.
Iko namwambia Yeremia, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya furaha, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho.
That is telling Jeremiah, it is the plans of peace, the plan of blessing, the plans of joy, to give you hope in your last days.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Isaya nabii wa Mungu, Mungu akamwambia Isaya, enda huko kwa mfalme Hezekia,
That's why Isaiah, the prophet of God, God told Isaiah, go to King Hezekiah.
mimi Mungu nakutuma, enda umwambie ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani kwake,
Me, God, have sent you. Go and tell him to put his house in order, to write his testament, because he's gonna die.
aandike testama yake, sababu atakufa. Mungu anatuma mjumbe
God sent a messenger to bring you a message of death.
akuletee habari ya kifo. Najua umewahi kupokea unabii, na siku hizi wanabii ni wengi,
And I know you have ever received prophecy. And nowadays there are many prophets.
na Yesu alisema siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi.
And Jesus said in the last days, there shall be many false prophets.
Fanya angalisho sana na manabii,
Pay attention to his prophet.
usikubali kila unabii.
Don't accept all prophecies.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wewe fafanua, chambua ile unabii, inatoka kwa Mungu au inatoka kwa mtu.
Just watch properly. Is this coming from God or from man?
Lakini Mungu akamwambia Isaya, ambia Hezekia atayarishe kufa, atakufa.
But God told Isaiah, tell Hezekiah to prepare. The death is gonna die.
Wewe unapenda kuambia utaenda Ulaya,
You always wish to tell you you will travel to Europe.
utapokea pesa, naona baraka mbele zako, naona mtu anakuja anakuletea na envelope,
You will receive money. I'm seeing blessings. I am seeing someone coming near you.
naona funguo ya gari, naona, naona, naona.
I am seeing a car key. I am seeing this and that.
Sawa, ni vizuri sana.
It is good.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na mimi naona Mungu anakubariki.
And I'm seeing the Lord blessing you.
Naona Mungu anakuinua.
I am seeing God elevating you.
Naona Mungu anakuponya.
I am seeing God healing you.
Sema amina.
Say amen.
Lakini huyu aliletewa habari ya kifo.
But this man got the news of death.
Tena mfalme.
Again, the king.
Yaani Baba Patrick hapa, Mungu anakutuma enda kule Entebbe kwa President Museveni.
As Father Patrick, God tells you to go to the president his place, telling him, prepare your death.
Enda mwambie tayarisha atakufa. Mimi sijui kama nitaweza pata ile courage.
I don't know if I can get the courage.
Sababu façon utatoka pale.
Because the world will go out of there.
Yaani wewe utakufa hata kabla ule mwenye alipelekea habari ya kufa.
You will die even before the one to die is supposed to die.
Ndio dunia ya leo.
That is the world of today.
Sababu kila mtu anapenda ambiwe mambo mazuri.
Because everyone wants to listen to good news.
Hata makanisani kila mtu anapenda, unapendaga tu uhubiriwe venye unataka.
Even in churches, you want to be preached what you want.
Wakikwambia acha mazambi, Wakikwambia acha usherati, acha uescrow, acha bumalaya, acha uongo, unasemaga huyu mtumishi hana upako.
If If they tell you abandon immorality, abandon robbery, abandon prostitution, abandon lies, you say this man has no anointing.
Lakini wakikwambia kesho utaenda Ulaya, naona ndoa, naona hiki, naona hiki na hiki, ukiambiwa mazuri unasikia unatetemeka hapa, utasema huyu mtumishi ana upako.
But if they tell you tomorrow you travel, I am seeing your wedding, I am seeing this, I am seeing that. If you are told the good, you feel yourself shaking. You will say this man has anointing.
Ninakuona.
That is all about you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Upako sio kutetemeka.
It is not all about shaking.
Upako ni nguvu ya neno ambayo inaingia ndani ya moyo wako na inaleta transformation kwenye maisha yako.
Anointing is the power of the word entering your heart and bringing transformation in your life.
Hiyo ndio upako.
That is anointing.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa wanaambia Hezekia, tayarisha kaburi, tayarisha serke, utakufa,
Now they told Hezekiah, prepare your grave, prepare your coffin, you will die.
asema Bwana wa majeshi.
Thus says the Lord.
Sasa alimaliza kusema, oh, chukua basi envelope mtumishi,
After saying, take at least offertory.
kaa basi hata tuongee kidogo.
You can sit and we talk.
Nimemaliza kuongea yale ambayo Mungu amenituma.
He said, I'm done with what I...
Isaya akageuka akaanza kuondoka.
And Isaiah went and started going.
Amesema neno ambalo Mungu alimtuma.
Because he said what the Lord sent him to do.
Sasa nataka nipige hesabu, ingekuwa kwenye hii dunia ya leo
Now I want to calculate. If it was in the world of today,
wamepelekea mfalme habari ya kifo.
they have taken to the king the message of death.
Kwanza hakuna mtu anaweza kuingia kwa mfalme
Even no one can enter the king's place if there are no CCTV.
kama hakuna makamera, mamidia ziko pale, bajournaliste biko pale, biko naandika habari.
There are CCTVs there. Even journalists are there. They write the news, saying the prophet came at the king's place.
Nabii alifika kwa mfalme, nabii alisema, alileta unabii kwa mfalme.
The prophet brought a message.
Mfalme atakufa, mfalme atakufa.
The king will die. The king will die.
Radio zote zinaongea,
And all the radio stations were aware.
mitandao yote na kila mtu anapost,
All the media, everyone posts.
wanaandika RIP,
As they write RIP, rest in peace.
rest in peace. Kila mtu atampost, na mwenye anamchukia na mwenye anampenda atapost.
Even the one that hates him, even the one that's love him, all of them shall post.
Ambia jirani yako acha unafiki,
Tell your neighbor, stop being a hypocrite.
mwambie acha hypocrisy.
Tell him, don't be a hypocrite.
Ni posti leo, usisubiri siku nikikufa ndio anze kunipost.
Post me today. Don't wait for my death. Then you post me.
Ni posti leo, usisubiri kifo ndio anze kusema tulikupenda sana.
Post me today. Don't wait for death. As he said, we used to love you.
Mungu amekupenda zaidi.
God has loved you more.
Kama unanipenda leo, niposte leo.
If you love me today, post me today.
Kama unanipenda leo, niambie leo.
If you love me today, tell me today.
Kama unanipenda leo, nipe leo.
If you love me today, give me today.
Amen. Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua upendo ya kuonyesha watu wakishakufa
You know the love of showing people when they are dead.
inakuwa ni maupendo moja ya unafiki.
It is the love of being hypocrite.
Mtu anaweza kuambia kwamba niko na shida,
Someone can tell you I'm in trouble.
mtoto wangu ni mgonjwa, sina pesa ya kumpeleka kudawa,
My son is sick. I have no money to take him to the hospital.
na uko na mtwaro hapo unaweza kumsaidia, lakini unaifungia.
Yet you have your 10 kids well-being, but you stay with it, telling you my son is at the hospital.
Anakuambia mtoto yuko hospitali, waliniandikia dawa, unafunga roho.
They wrote for him the ordinance and you don't want to give.
Ukisikia habari ya kifo unakuja unalia, machozi kabisa, unalia, unaleta na michango,
When you hear death, you come weeping, tears you cry. You bring even your contribution.
na ulishindwa kumsaidia wakati alikuwa mzima.
Yet you did not help him while alive.
Acha hiyo tabia.
Stop that character.
Ukiweza kusaidia mtu leo, msaidie.
If you help someone today, help him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ukiweza kufanya mazuri kwa mtu leo, fanya.
If you do the good to somebody, do it.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Haleluya. Kwa hiyo Hezekia watu wakaanza kumposte kabisa.
Praise God. And Hezekiah, everyone was posting him.
Mfalme na maopoza.
Even the opposites.
Sasa kitu cha ajabu, wakaanza kuangalia sasa nani atakuwa mfalme.
Now they are astonishing. They started seeing who is going to be the king.
Baada ya Hezekia nani atakuwa mfalme?
After Hezekiah, who will follow him?
Tutafanya maziko namna gani?
Saying, how shall the burial be?
Ule generale wa armée anasema mimi ndio nitakuwa mfalme.
That general is the one saying, I'm the one, the king.
Ule kama ndio president wa assemblée wa Senat.
I don't know if it is that one of the parliament saying it is me.
Oh, constitution inasema nini? Constitution inasema nini?
What does the constitution say?
Wakaanza kuangalia sheria inasema nini,
They started seeing the law, Let me tell you, your death.
wakati ingine ni raha ya watu wengine.
Another time is the joy of other people.
Shida yako wakati ingine ni opportunity kwa wengine.
Your problem is an opportunity to other people.
Papa Patrick, siku moja hivi kuna mama moja alikuwa anagonjwa.
Father Patrick, one day, there is a mother who was sick.
Sasa ule mama alikuwa na rafiki yake.
Now that mother had his friend, her friend.
Wakati ule mama ni mgonjwa sana,
When that mother was ill,
ule mama iko nakuja kuona ule rafiki yake mgonjwa hospitali.
that mother used to come and see her friend at the hospital.
Alafu iko naambia mume wa ule mama mgonjwa.
Then he was telling the husband of that mother,
Sababu ule baba alikuwa na uchungu, iko nalia, mke wangu anagonjwa,
because that father was mourning her wife.
mke wangu anaweza kufa.
His wife saying she can die.
Alafu anaambia sasa ule baba, anasema usilie papa, hata kama mke wako akikufa mimi utanioa.
Then she told that father, saying, don't cry. If your wife is dead, you will marry me.
Yaani yeye alikuwa anaomba mwenzake apone au akufe.
Meaning, was she praying for her death or for her illness?
Anaombea mwanamke mwenzake kifo
She was praying for the death of her fellow, for her to get married.
ili yeye aolewe. Wangapi wanakuombea matatizo?
How many people are praying for your trouble?
Wangapi wanakuombea shida?
How many people are praying for your problem?
Acha niseme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba wale wanaokuombea mabaya, ile mabaya haitatokea kwenye maisha yako.
Let me say in the name of Jesus, the one praying the evil upon your life, that evil will not happen in your life.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hautakufa, utaishi na utashuhudia mema ya Bwana, utashuhudia makubwa ya Bwana, utashuhudia uzuri wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus, you will not die. You will live and testify the goodness of God, the greatness of God, the wonders of God, in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Kwa hiyo wengine walikuwa wamefurahi
Others were happy,
kwamba nao watapata nafasi, wao ndio wataongoza, wao ndio watakaa sasa.
saying they are going to have also a place, and they want to lead. They are the one to settle.
Oh, lakini acha nikwambie, Biblia yangu inaniambia wakati Isaya anarudi alikuwa hajafika katikati ya mji.
But let me tell you, my Bible says, Isaiah was going back. He did not reach even in the middle.
Bible inasema hivi, Hezekia akageuka, akaanza kuita Bwana, akaanza kumlilia Mungu, akasema, Mungu kumbuka namna ambavyo nilikutumikia, kumbuka namna ambavyo nilitembea katika njia yako, kumbuka sadaka zangu, kumbuka nilikuwa naimba kanisani, kumbuka nilikuwa nafagia kanisa, kumbuka nilikuwa nahubiri, kumbuka nilikupatia jeunesse yangu, kumbuka sacrifice nilifanya.
The Bible says, Ezekiel turned and started calling God, crying unto God, telling God, remember the way I served you. Remember the way I walked in your way. Remember my offertory. Remember I used to sing. Remember I used to mop the church. Remember I used to preach. Remember I gave you my youth time. Remember the sacrifice.
Akawa anamkumbusha Mungu.
And when you remind God, when Ezekiel was praying, crying unto God, Isaiah on the way,
Wakati Hezekia iko naomba, iko nalilia Mungu, na Isaya yuko njiani, kabla hajafika, hajatoka katika mji, Mungu yule aliyemtuma nabii Isaya, Mungu akamwambia tena Isaya, anasema Isaya, Isaya, rudi tena kwa Hezekia, rudi kwa Hezekia.
before he did not go out, the same God that sent him, he told him again, saying, Isaiah, Isaiah, go back to Ezekiel. Go back to Hezekiah.
Ulipeleka habari ya kwanza, habari ya kifo, ulipeleka habari ya kwanza, habari ya mauti.
You took to him the first news of death. You took the first news, the news of death.
Ni mimi Mungu nilikutuma, lakini mimi Mungu tena nakutuma na kuagiza, rudi pale pale, rudi kule kule, uende umwambie Hezekia, mimi Mungu nimebadilika, nimebadilisha mawazo yangu.
It is me, God, that sent you. But the same God, I am sending you. I am instructing you. Go back in the same place. Go back in the same house. Tell Hezekiah, me, God, have changed. I have changed my plan.
Enda mwambie hata kufa tena, lakini ataishi.
Tell him he will not die, but he will live.
Namuongezea miaka, namuongezea siku za kuishi.
I add on his age. I add on his days to live.
Niko nasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba hautakufa.
I am speaking to you that you will not die.
Ile habari ya magonjwa walikuambia ya kwamba ile magonjwa itakuua, walikuambia kwamba ile shida haitakuwa kupata solution, walikwambia ile dossier yako haitakaa kusonga mbele.
That message of sickness, that the sickness will kill you. They told you the problem cannot have solution. They told you your case cannot prosper.
Bwana amenituma asubuhi ya leo nikuambie kwamba utaishi na utashuhudia mema ya Bwana katika maisha yako.
The Lord has brought me to tell you, you will live and testify the greatness of God in your life.
Wale wanaoamini wangepiga vigelegele ya shangwe.
The one believing could make hands of applause.
Yaani yule yule mwenye alipeleka habari ya kifo,
The same person that took the news of death, the Lord instructed him, go and tell him he will not die again.
Mungu anamwagiza enda sema hatakufa tena. Haleluya.
Praise the Lord.
Sijui uko na habari gani, sijui kitu gani umewahi kusikia kwenye masikio yako.
I don't know what news you are having. I don't know what you have heard in your ear.
Inawezekana Siku ulienda hospitali
It is possible there is a day you went to the hospital and they examined you.
wakakufanya maexamen, wakakwambia una magonjwa, wakakwambia hii ukimwi haikuwage na dawa, utakufa na hii magonjwa.
They told you you are sick. They told you HIV cannot have illness. You will die with this sickness.
Wamekwambia hii kansa ni ugonjwa mbaya sana, itakuua hii.
They said cancer is a deadly sickness. It will kill you.
Wamekwambia hii diabetes ni ugonjwa hatari sana.
They told you diabetes. It is a dangerous sickness.
Wamekupatia majibu na ni kweli kabisa, sio uongo.
They have given you answers and they are true. It's not false.
Watu wamekufa na ukimwi, kansa inaua watu, na diabetes inaua watu, magonjwa mengi inaua watu.
People have died with HIV. Cancer has killed the people and diabetes also. There are many sickness that kill people.
Lakini acha nikwambie, hiyo ni taarifa ya kwanza walikupatia.
But let me tell you, that was the first news.
Taarifa ya pili, Mungu ananituma nikwambie ya kwamba wewe hautakufa na magonjwa, hautakufa na ile magonjwa, hautakufa na ile magonjwa, hautakufa na ile magonjwa.
The second news God has told me that you will not die with sickness. You will not die with that sickness. You will not die with that sickness. You will not die with it.
Hata kama ni mbaya namna gani, hata kama ni hatari namna gani, hata kama imeua watu wangapi, wewe hautakufa na magonjwa.
No matter how dangerous it is. No matter how dangerous it is. No matter how many people are dead, you will not die with the sickness.
Acha Mungu akuponye asubuhi ya leo.
Let God heal you.
Pokea uponyaji asubuhi ya leo.
Receive illness.
Pokea nguvu asubuhi ya leo.
Receive the power.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Ungepokea vigelegele ya imani.
Give out of applause.
Yaani pale pale kwenye walileta habari ya kwanza
Meaning the same place where the first news was brought that Ezekiel is gonna die.
ya kwamba Hezekia atakufa, ni pale pale walileta ya pili.
It was the same place they brought the second news.
Na mimi niko naomba Mungu asubuhi ya leo, pale pale kwenye walipatiana majibu resulta ya vipimo,
And I am praying God, the same place where they gave you the wrong result, you will go back in the same place, the same doctor, the same laboratory, in the name of Jesus that heals.
utarudi pale pale, ule ule dokta, ile ile laboratoire, kwa jina la Yesu Kristo anayeponya atakwambia hauna magonjwa tena, atakwambia hauna magonjwa tena.
They will tell you you are no longer sick. You are no longer sick.
Na kutangazia afya siku ya leo, na kutangazia uzima siku ya leo, na kutangazia uponyaji siku ya leo, na kutangazia nguvu siku ya leo.
I proclaim health. I proclaim life. I proclaim illness. I proclaim the power.
Ungepokea kwa jina la Yesu, pokea amani kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus. Receive peace.
Kule pale pale walikukataa, pale pale walikutupa, pale pale watakukubali, ni pale pale watakuheshimu.
The same person that refused you, the same place you are rejected, is the same place you will be accepted. Is the same place they will respect you.
Kwenye walikudharau, pale pale watakuheshimu,
Where they despised you, is the same place they will honor you.
sababu Mungu wako ameleta habari ya pili.
Because your God has brought the second news.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Niseme hivi, ndani yako kuna nguvu ya kubadilisha kila habari ambayo iko kwenye maisha yako.
Let me say this. In you, there is a power to change all the news in your life.
Kwenye kinywa chako kuna nguvu ya kubadilisha habari mbaya kuwa nzuri.
In your mouth, there is a power to change the bad news to be good news.
Unajua kuna watu wanasemaga,
There are people that
anasema tutaona kama atafanikiwa.
say we shall see if it's going to prosper.
Kuna watu walituchallenge
There are people that challenged us.
wakasema tutaona.
They said we shall see.
Mtu akikwambia tutaona kama utafanikiwa, wewe sema hivi, si umesema tutaona?
If someone tells you we shall see if you will prosper, just say, you said we shall see, and I assure you we shall see.
Na mimi nahakikisha utaona namna ambavyo utafanikiwa, sababu anapingana na Mungu wako,
Because they are fighting against your God.
na Mungu wako hajawahi kuwa na mpinzani.
Yet your God has never had an opposer.
Yeye kila siku ni chef, anaganye, anashinda kila siku.
Every day is the chief and conquers.
Kwa hiyo yule anayepingana na wewe anakuwa anapingana na Mungu wako, na Mungu wake hata uaibike.
The same person fighting with you, he fights with your God. And your God can never let you destroyed.
Pale pale walipokudharau ni pale Mungu anasababisha kwamba heshima irudi kwenye maisha yako.
The same way you were forsaken is the same place that God will bring honor in your life.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise God.
Kwenye habari za Yusufu,
In the message of Joseph,
ukisoma ile kitabu ya Mwanzo nilikwambia sura ya 39,
if you read in Genesis
37,
37,
Biblia inasema Yusufu ndugu zake wakamchukia,
the Bible says, the brothers of Joseph hated him.
wakaenda kumtupa kwenye shimo.
They throw him in the pits.
Alafu wanaangalia wamemtupa kule hakufa.
Now they saw him, he was not dead.
Wakachukua kanzo ya Yusufu,
They took the raiment of Joseph,
ile ambayo baba yake alikuwa amemshonea nzuri sana,
the one that his father made for him.
wakaletea baba yake, wamepaka
They brought his father.
Saying,
Akasema nyama wakali wamemrarua mtoto wangu,
the wild animals have taken my child.
amekufa, hayuko tena.
He's dead. He's no longer there.
Kila siku Yakobo alikuwa akiishi akijua kwamba Yusufu ashakufa.
Every day, Jacob used to live knowing that Joseph is dead.
Miaka 15 tangu Yusufu alimtoa kwenye shimo akamuuza akaenda Misri.
For 15 years, since Joseph was taken out of the pit and sold, Joseph suffered there.
Yusufu amepigika kule, amepitia mambo mazito, amefungwa gerezani, na Mungu amemkomboa, amemfanya kuwa premier ministre.
He was put in jail. And the Lord made him a prime minister.
Yusuf baba yake Yakobo alikuwa anaishi kwenye msiba, anajua mtoto wake ashakufa,
His father Jacob used to live while mourning, knowing his son is dead, knowing he no longer have the son he used to love.
anajua hakuwaki tena na mtoto wake aliyekuwa anampenda sana. Sasa Biblia yangu inasema wakati njaa iliingia Israeli, wale ndugu zake na Yusufu wakaenda Misri.
Now the Bible says, when famine came to Israel, the brother of Joseph went to Egypt.
Kule Misri wakakuta Yusufu ndo ameshakuwa mkubwa huko, yeye ndo kila kitu.
In Egypt they found Joseph. When he was old, he was everything.
Wao ambao walileta habari ya kifo
And the one that brought the news of death,
wakaja kuambia baba, Yusufu mtoto wako ashakufa.
they told him that Joseph is dead.
Walipotoka Misri, ile habari ya kwanza walileta ya kifo, wakaleta na kanzu hivi iko na damu.
When they went out of Egypt, the first news they brought of death, they even brought the raiment.
Lakini wale wale wakati walitoka Misri walikuja na habari ya pili ya kwamba Yusufu hajakufa.
But the same people, when they went out of Egypt, they came with the second news that Joseph is not dead.
Hawakuja tena na kanzu ya damu, walikuja na chakula, walikuja na mali, walikuja na vitu vingi.
They did not come with the raiment of blood. They came with food. They came with wealth. They came with many things.
Wakasema Yusufu hajakufa, Yusufu yuko hai, Yusufu ni mkubwa, Yusufu ndio prince.
They said Joseph is not dead. Joseph is alive. Joseph is great. Joseph is the prime minister.
Nasema hivi kwenye maisha yako asubuhi ya leo ya kwamba wale walisema umeisha, sababu wewe hauna kitu, sababu ya umaskini unapitia, ashakaishia kule Kampala, atakufia kule na ukimbizi, atakufia kule na njaa, atakufia kule na shida.
I am saying in your life, the people that said you are done because you have nothing, because of poverty, said is done in Kampala. You will just die from there. You will die with famine. You will die with trouble.
Acha niseme kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wale wale watu, siku Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako, watakuja na habari njema, watasema fulani ameshabarikiwa, fulani ameshainuliwa.
Let me say in the name of Jesus, the same people, the day God will do in your life, they will come with the good news. They will say he's already blessed. He is elevated.
Taarifa ya kwanza ni wanakudharau, taarifa ya kwanza wanakucheka, lakini ya pili, wale waliokucheka, wale waliokutesa, waliokutupa, ni wale wale watakuja kuomba msaada kwako, wewe utawakulisha.
The first news, they forsake you. The first news, they laugh at you. But the second one, the same people that laughed at you, the same people that made you suffer, that rejected you, they are the same that will come to ask for help.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Wakati watu wanasema mambo mabaya kwako,
When people talk the evil about you,
ukuwa unajua kwamba ile ni karibirani energy,
you have to know that is a fuel, an energy.
ni nguvu ambayo wako wanatia,
It is the power they are putting.
sababu Mungu yeye anachukuaga maneno mabaya na yafanya mazuri.
Because God turns the bad to be good.
Wanasema unaisha, lakini neno la Mungu linasema nini?
They say that you are done. But the word of God says what?
Wakati mimi nafika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza kazi.
When I'm at the end, it is when God starts.
Ni kweli umeisha na lazima uishe ili Mungu aanze.
You are done, truly. And you have to get done for God to start.
Ni kweli umeisha, lakini hapo ulipoishia ndio Mungu iko naanza kazi ya kuleta habari ya pili kwenye maisha yako.
Truly, you are done. But where you ended is where the Lord is starting a new work in your life.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Mwanamke mmoja hivi wakamkuta iko nafanya usherati,
One woman, they found her in prostitution.
wanamkuta iko na zini,
They got her in prostitution.
wakasema tumemkamata.
And they said, we have captured her.
Sheria ya Musa inasema ukikuta mwanamke iko nafanya usherati,
The law of Moses said, if you find a woman in prostitution, that woman must be taken and take her out of the city.
ule mwanamke lazima mumkamate, mumpeleke nje ya mji, mumpige mpaka akufe na mawe.
Then you stone her to death.
Ule mwanamke wakamkamata, wakamleta kwa Yesu, wakasema apigwe tu, atakufa leo, atakufa leo.
That woman was taken. She was brought to Jesus. They said, let her be stoned. She will die. She will die.
Ile ilikuwa habari ya kwanza ya kwamba watampiga mawe atakufa.
That was the first news, that she will be stoned to death.
Imeisha kwake.
It is done for her.
Walipofika hapo, Yesu akawaangalia akasema, kwa hiyo unataka kumuua?
When they reached there, Jesus looked at them and said, now you want to kill her?
Akasema ndio.
They said, yes, this is a prostitution, a sinner.
msherati huyo, mwenye dhambi huyo, lazima akufe.
She has to die.
Kila mtu yuko na jiwe, kila mtu yuko nasubiri Yesu aseme ale piga.
Everyone had a stone. Everyone was waiting for Jesus to say stone.
Ni sheria inasema.
It is the law saying.
Sheria gani zimesimama kwenye maisha yako?
Which law is standing in your life?
Sheria za familia yako zimesema nini?
The law of your family. What are they saying?
Ya kwamba wewe kwenye familia yenu hakuna mwanamke mwenye anakuwa stable kwenye ndoa.
That you, in your family, there is no woman that is stable in our couple.
Kwenye familia yenu hakuna mtu anakuwa na mamilioni.
In your family, there is no one that can have millions.
Kwenye familia yenu hakuna mtu atasafiri ataenda mbali kwenye maisha yake.
In your family, no one can travel.
Kuna masheria zimesimama kwenye maisha yako
There are laws established in your life, and they make you to live like that.
na ndio zinakufanya unaishi hivyo. Na wewe unaishi na hiyo culpability.
And you are living with that fear, knowing that it's okay.
Unaishi tu ukijua tu sawa tu. Sawa tu.
It's okay.
Oh my God. Acha nikwambie kuna habari ya pili.
Let me tell you, there is a second news.
Hata kama ni sheria imesainiwa na watu gani,
No matter it is the law signed by people, there is the one that says the last.
kuna yule anayesema neno la mwisho. Kuna Yesu anayesema neno la mwisho.
There is Jesus that says the last word.
Bible inasema walipofika kwa Yesu, Yesu akainama tu akaanza kuandika chini kwa mchanga.
When they came to Jesus, Jesus started writing down.
Iko naandika chini, iko naandika.
He was writing.
Yesu iko nawachungulia.
He was seeing them.
Iko naandika na wachungulia.
He was writing while seeing them.
Ule mwanamke iko pale anasubiri kifo.
And the woman was there waiting for death, telling the woman, be calm, be calm.
Anaambia mwanamke tulia. Kuwa kimya, kuwa kimya. Ushafika hapa mbele ya Bwana wa mabwana.
You are in front of the Lord of Lords.
Mie ndio judge wa mwisho.
I am the last judge.
Wao waliandika sheria ya kifo.
They wrote the law of death.
Mimi niko naandika hapa sheria ya uzima.
For me, I'm writing the law of life.
Waliandika sheria ya mauti.
They brought the law of death.
Mimi niko naandika ordonansi ya kukufanikisha.
I am writing the ordinance to save you.
Waliandika ya kwamba wewe hautafanikiwa.
They said you cannot prosper.
Mimi niko naandika mafanikio yako.
I am writing your prosperity.
Waliandika hautazaa, hautaoa.
They said you cannot give birth.
Mimi niko naandika hapa ya kwamba nimekuwa kufa kwangu wewe utazaa.
I am writing that you will give birth.
Waliandika kwamba wewe ni maskini.
They said you are poor.
Mimi niko naandika kwamba mimi nilikuwa maskini ili uwe tajiri.
I am writing that I was poor for you to be rich.
Yesu iko anaandika ordonansi.
Jesus wrote an ordinance, writing the ordinance.
Iko anaandika ordonansi. Alipomaliza kuandika akainama akasimama hivi.
After writing, he came up.
Wale jamaa wote wamepeperuka
All those men, they went.
na walikuwa tayari kuua ule mwanamke.
Yet they were ready to kill that woman.
Akamwambia yule mwanamke habari ya pili.
And she said to that woman, saying, you can go.
Anasema enda zako, umesamehewa, hakuna hukumu tena, usifanye tena dhambi.
You are forgiven. There is no condemnation. Don't do sin again.
Nataka niseme na wewe ambaye unajihukumu kwa ajili ya mabaya ulifanya, unajihukumu kwa ajili ya mimba ulitoa, unajihukumu sababu uliua, unajihukumu sababu ulifanya mabaya mengi.
I want to say to you, the one condemning yourself, condemning for your abortion, condemning for you killed, condemning for you did the evil.
Acha nikwambie, hata kama dhambi zako ni nyekundu, kama uliua, hata kama ulitoa mimba, hata kama unateseka kiasi gani, damu ya Yesu Kristo inasema hivi, inaweza kukufanya kuwa mweupe.
Let me tell you, no matter your sins are red, no matter you kill, no matter you aborted, no matter you are suffering, the blood of Jesus says this: it can make you as white.
Hauna tena hukumu.
You no longer have condemnation.
Hakuna tena hukumu juu yako.
There is no condemnation upon you.
Hakuna tena hukumu juu yako.
There is no condemnation upon you.
Hakuna tena hukumu juu yako.
There is no condemnation.
Kila siku tembea ukijua kwamba mimi nimeshasamehewa.
Every day walk while knowing I'm forgiven.
Acha kuhesabu maisha ya zamani.
Don't count your past life.
Acha kuhesabu madhambi ya zamani.
Don't count your past sins.
Yesu ameshakusamehe.
Jesus has forgiven you.
Hakuna tena hukumu juu yako.
There is no condemnation upon you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua shetani kazi yake ni kukukumbusha madhambi ya zamani.
You know the devil. His work is to remind you the past sins.
Kukwambia tu kwamba wewe hii shida yako hapana.
Telling you that your problem, no.
Mwambie Yesu ashakufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya hii kitu, kwa ajili ya hii matatizo, kwa ajili ya hizi dhambi.
Tell him, Jesus died for me. For this thing, for this problem, for these sins.
Ndio ilifanya Yesu anakufa.
It's what made Jesus to die.
Kwa hiyo wewe shetani, potea na mambo yako ya ovyo.
That's why devil disappear.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am a child of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Ngoja nikwambie mambo mawili nimalize.
Let me tell you two things, then I end.
Kitu cha kwanza nataka nikwambie kwamba
The first one I want to tell you,
Mungu haangalii wapi unatoka,
God doesn't see where you come from,
lakini Mungu anaangalia wapi anataka kupeleke.
but God sees where He's taking you.
Taarifa yako ya kwenye Ulitoka,
The news of where you came from, it's not all about God.
ile haimuhusu Mungu. Ulitoka wapi?
Where you came from, you came from which village?
Ulitoka ku village gani? Ulitoka kwenye familia gani?
You came from which family?
Sikia, kuna mtu anaitwa Daudi.
There is somebody called David.
Alitoka kwenye kavilaje moja inaitwa Bethlehem.
He came from a small village called Bethlehem.
Alikuwa kazi yake kuchunga kondoo.
His work, he was a shepherd.
Hakuna kwenye wanasema Daudi alisoma masomo gani.
There is nowhere they said David studied.
Sijaona wanaandika Daudi alisoma university gani.
I've never heard where David studied university.
Hakuna.
Nowhere.
Mungu hakuangalia kwenye Daudi anatoka.
God did not see where David came from.
Lakini kile ambacho Mungu anakuwa preoccupé ni kule anampeleka mtu.
But what God takes care of is wherever he's taking him.
Kwenye ulitoka kule kwenu kuvilaje yenu, kwenye familia yenu ya mashida na uchawi, familia yenu hakuna upendo, familia yenu ya watu kuoa wanawake mara 7, familia yenu ya madivorce kila siku.
Where you came from, in your village, where your family is, of problems and witchcraft, your family, there is no love in your family, of people to marry 7 times, in your family of divorces.
Ile ni habari ya kwanza.
That is the first news.
Habari ya pili ni kule Mungu iko na kupeleka, ni kule Mungu iko na kupeleka.
The second one is where God is taking you. It is where God is taking you.
Mungu iko na kupandisha juu, Mungu iko na kupeleka kwenye kiti, Mungu iko na kupeleka kwenye urithi wako, Mungu iko na kupeleka mahali pazuri.
God is raising you up. God is taking you to the chair. God is taking you to your inheritance. God is taking you to a better place.
Sahau kule ulitoka, sahau mambo mabaya, angalia kule unaenda, angalia kule unaenda na Mungu wako, kule ndio pazuri sana.
Forget where you came from. Forget the evil. See where you are heading to. See the place you are heading to. It is the better place.
Acha Mungu akupeleke pazuri, acha Mungu akuikalishe kwenye kiti chako, acha Mungu akuikalishe kwenye ndoa yako, Mungu akuikalishe kwenye ufalme wako.
May God take you to the better place. May God make you sit on your chair. May God make you sit in your chapel. May God make you sit in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu pokea. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Habari ya kwanza ni actualite yako,
The first news. It is your actuality.
leo yako, leo.
Your today. Your today.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nikiuliza hapa nje kuna gari ngapi?
If I ask outside there, how many cars are there?
Nani mwenye alikuja na gari yake iko natembeza?
Who came with this car?
Wadogo sana.
There are few.
Nani mwenye na nyumba yake yako umejenga?
Who has his house? Your own house.
Actualite yako iko giza.
Your today is in dark.
Nani iko na guarantee kwamba hapa mie niko na pesa zenye za kula hata mpaka Desemba, hatusiende hata mbali.
Who has warranty for the money is gonna eat till December?
Tusiende hata mwaka kesho. Kwamba wewe uko siri, uko na uhakika.
That you are sure.
Ufanye kazi usipofanya kazi, uko na pesa utakula mpaka miezi 2 tu inabaki.
No matter you work or not, you have money for the 2 coming months.
Hakuna uhakika.
There is no assurance.
Actuality yako ni giza.
Your actuality of today is dark.
Haujui uko kucha ngapi hapa.
You don't know on which place, on which side you are.
Haujui uko unatembelea gauche au droite.
You don't know if you are moving on the right or left.
Yaani haujielewi.
Meaning you don't understand yourself. You are not understood.
Haueleweki. Oh my God. Ile ni habari ya kwanza.
That is the first news.
Lakini habari ya pili, sema kitaeleweka.
But the second one, it is to say it will be understood.
Sema kwa sauti kitaeleweka.
Say it will be understood.
Sema kitaeleweka.
Say it will be understood.
Ya leo haieleweki, lakini ya kesho itaeleweka.
For today is not understood, but for tomorrow is understood.
Kuna waliopitia magumu kukupita.
There are people that suffered more than you.
Kuna waliopitia shida kukupita,
There are people that passed in problems more than you, more than yours.
ya kupita ile yako, lakini leo wanaeleweka, na kesho yako inaeleweka.
But today, they are understood. And your tomorrow is understood.
Kesho yako ni nzuri sana.
Your tomorrow is better.
Kesho yako haitakuwa sawa leo.
Your tomorrow will not be like today.
Mwambie ule mwenye pembeni yako, jipatanishe na mimi, sababu kesho yangu ni nzuri sana.
Tell your neighbor, be attached to, for my tomorrow is better.
Mungu ananiandalia mazuri, Mungu ananiandalia mema, Mungu ananiwazia mema.
God is preparing the good. God is preparing for me the good. God is thinking the good for me.
Mwambie nipendekeze kwangu, mwambie vizuri, mwambie niombe namba leo, unijue leo, ukuwe mrafiki leo, kesho upate access kwangu.
Tell me, tell him. Tell him, ask for my number. Call me today. Be my friend today. Tomorrow to have access to me.
Kesho yako ni nzuri sana.
Your tomorrow is better.
Kesho yako sio kama leo.
Your tomorrow is not like today.
Mungu wako atasimama na kutenda mazuri.
Your God will stand and do the good.
Acha Mungu akubariki, acha Mungu akuinue, acha Mungu akutendee mema, acha Mungu akuponye, acha Mungu akusaidie, Mungu akufute machozi, Mungu akupandishe juu, Mungu akupandishe juu,
May God bless you. May God lift you up. May God do the good. May God heal you. May God help you. May God wipe your tears. May God raise you up.
Ushazipata.
It is possible there are news you have.
Ni habari ya magonjwa, ya kwamba hii magonjwa yako haibaki na dawa.
There are news of sickness. That your sickness is uncured.
Leo hii kuna magonjwa hatari kupita ukimwi.
Today, the more dangerous sickness than HIV.
Mimi nimeona watu wa kansa,
Have you ever seen people of cancer?
namna ambavyo yani mtu unaona mtu kunaishi lakini ameshaoza mwili.
You see someone living when it's rotten.
Ukiona mtu wa diabetes
When you see a person of diabetes, when he gets injured,
akiumia toka kidonda, yani ile kidonda itasababisha wakate mguu,
that wound will make him his leg to be cut.
itasababisha kwamba reins zake hazifanye kazi vizuri,
It will make his kidneys not to work.
inaua.
It kills.
Ni habari mbaya.
It's a bad message.
Ni habari ya kwanza.
It is the first news.
Habari ya kwanza, wamekuambia mahabari nyingi nyingi ya kifamilia.
The first news you receive a lot of news
Hapo kuna watu wengine wameshakufa.
of the family of people that are dead.
Alikuwa ndio msaada wako, alikuwa ndio mtu wako ambaye unampenda.
He was your help. He was the person you used to love.
Yakobo aliishi na kilio miaka 15
Jacob lived while mourning for 15 years that Joseph is dead.
kwamba Yusufu ameshakufa, lakini kumbe yule Yusufu ndio alikuwa anatayarishwa na Mungu ili awe msaada kwake.
Yet Joseph was prepared by God for him to be his help.
Na wewe inawezekana unapitia hali ngumu.
It is possible you are passing in hard circumstances.
Asubuhi ya leo nataka uamini ya kwamba ile ilikuwa habari ya kwanza, na siku ya leo Mungu anataka aandike habari ya pili kwenye maisha yako.
I want to believe this morning that that was the first news. And the day of today, God is going to write a good news in your life.
Mungu anataka abadilishe hiyo habari ya kwanza.
God is going to change the first news.
Mungu wa hii madhabahu Cité Bethel, Mungu aliyeharibu madhabahu za mafamilia zetu,
The God of this altar, the God that destroyed the altars of our family,
Mungu aliyetufanya sisi ambao tulikuwa haujui kesho iko namna gani,
the one that never know how your tomorrow is.
lakini Mungu alikuwa anaassurer maisha,
But God was assuring the life.
na mpaka leo tumekuwa wapasta.
Until now we are pastors.
Yule Mungu hajabadilika, anaweza kufanya kwako, anaweza kuandika news ya mpya, anaweza kuandika habari njema.
The same God has never changed. He can do unto you. He can write a good news. He can write a good news.
Nitakuomba uamini, uamini, amini, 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 hata kama imekaa kwa muda gani,
I would ask you to believe, to believe, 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 believe. No matter how long it is, how great it is, God can change it.
ni kubwa namna gani, Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza kubadilisha.
God can change it.
Mungu anaweza kubadilisha.
God can change it.
Inua mkono wako juu.
Lift up your hands.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hands.
Amini Yesu tu.
Believe in the Lord Jesus.
Amini Yesu tu.
Believe in the Lord Jesus.
Amini Yesu tu.
Believe in the Lord Jesus.
Amini Yesu.
Believe in Jesus.
Amini Yesu.
Believe in Jesus.
Oui, je le vois. Oui, je le vois. Élevé par tous les peuples, assemblés pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Usiangalie mtu
Don't look at anybody.
na wala usiangalie ukubwa wa ile shida,
Or don't see how great your problem is.
usiangalie ukubwa wa ile tatizo,
Don't see how great your issue is.
usiangalie jina ya magonjwa, angalia jina la Yesu ambalo iko juu ya kila tatizo, iko juu ya kila magonjwa.
Don't see the name of the sickness. See the name of Jesus. That is greater upon all problems. That is above all sickness.
Asubuhi ya leo Mungu anataka abadilishe hali.
This morning, God wants to change your aspects.
Natiela yo motema, natiela yo motema nanga, natiela yo motema, natiela yo motema. Imba tu kama unajua. Natiela yo motema, natiela yo, natiela yo motema, natiela yo motema, tiela yo, natiela yo Tiela yo elikya, tiela yo motema, natiela yo motema, totieli yo motema, ntongo ya lelo, maea natiela yo motema, natiela yo motema, natiela ndeko te, natieli papa motema te, motema natiela yo, tiela yo, natiela yo, natiela yo, natiela yo, natiela yo motema. Yes, natiela yo motema. Tulia niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Lord, in the name of Jesus, thank you for this morning.
Asante kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu mtoto wako ambaye ameamini ya kwamba unaweza kuandika habari ya pili kwenye maisha yake.
Thank you for this father, for this mother, for your child that has believed that you can write the second in his life.
Na mimi kama mtumishi wako Bwana, nimesimama kwenye madhabahu yako kufuta kila taarifa mbaya, kufuta kila habari mbaya, kila habari ya magonjwa, kila habari ya kuvunja moyo, kila habari kutoka kwenye familia, kila habari ya umaskini, kila habari ambayo wamemwambia hataweza, kwa jina la Yesu Kristo linaloweza, jina lisiloshindwa, jina linalobadilisha impossible kuwa possible, ninaandika kwenye maisha yake ya kwamba huyu sio mgonjwa tena, huyu sio wa chini tena, huyu sio mdharauliwa tena, huyu ni mheshimiwa, huyu atatawala kwa jina la Yesu Kristo.
And me as your servant, I stand on this altar to blot away all bad news, to blot away all bad news, all the news of sickness, of disappointing, coming from the family, all the news of poverty, all the news they say he cannot do. In the name of Jesus that is capable, the name that never fails, the name that makes the impossible to be possible. I write in his life that this is no longer a sick person. This is no longer a down person. This is no longer a forsaken person. This is a honored person. He will reign in the name of Jesus.
Baba, tukuza jina lako na utimize neno lako katika maisha yake.
I exalt your name and fulfill your word in his life.
Bariki hii kanisa, bariki mchungaji wa hii kanisa, bariki viongozi wetu, bariki kila mmoja kwa jina lake, wa baba kama vile wa mama, wakaone na kushuhudia jina lako kwenye maisha yao.
Bless this church. Bless the pastor of this church. Bless our leaders. Bless everyone in his name, fathers as mothers, to see and testify your name in their lives.
Watakapoingia na kutoka wabarikiwe, mikono yao ikaguse vitu vikubwa, chochote wakatagusa kwa mikono yao uifanikishe Jehova, mipango yao ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
As they enter and come back, let them be blessed. Let their hands touch great things. Whatever they will catch in their hands, let it prosper. Let their plans prosper. In the name of Jesus, I pray and believe.
Nimekuomba na kuamini, sema amen.
Say amen.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Clap for the Almighty God.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
May God bless you so much.